Na mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumze michezo baada ya dakika 90 kuweza kukamilika mkoani Kigoma, Simba akiibuka na ushindi wa magoli 2 dhidi ya Mashujaa FC ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo. Niko na Makoa Hamisi, mchambuzi wa masuala ya kandanda kwa ajili ya kuweza kuchambua mchezo Mashujaa dhidi ya Simba, lakini pia kuzungumzia performance bora ambayo anaionyesha Clatous Chota Chama. Makoa, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, wanasemaje Beca Online TV?
Bwana Beka, tuko vizuri kabisa.
Na mimi niko poa sana mzee wangu.
Kwa mara nyingine tumekufikia.
Kabisa.
Bila shaka umeutazama vizuri kabisa mchezo wa Mashujaa dhidi ya Simba pale Kigoma. Simba amefanikiwa wapi katika mchezo huu?
Amefanikiwa kila idara. Simba alikuwa anaonekana yuko bora, mwenye kumiliki mchezo, mwenye kujiamini. Yani Simba alikuwa overconfidence, alijiamini mpaka kupitiliza. Ndio maana hata gemu ya leo haikuweza kumsumbua japo kidogo. Watu walikuwa wanaweka mashaka labda pengine Simba akijiamini kuliko maelezo, huenda mechi ya leo ikampa shida, lakini amejidhihirisha kwamba yeye ni mkubwa na anaweza kuzicheza mechi kikubwa.
Tulitegemea mchezo ungekuwa mgumu kulingana na kile ambacho alikuwa anazungumza kocha wa Mashujaa Julio Kiwel, lakini kwa namna ambavyo umeutazama mchezo kweli kulikuwa na huo ugumu ambao kocha alikuwa anauzungumza, pengine angewapa Simba ama imekuwa rahisi kwa Simba kuweza kuondoka na matokeo.
Mashujaa sitaki kutumia neno ni kama jeshi. Mashujaa ni wanajeshi. Ingekuwa timu nyingine ningetumia mfano wa hiyo timu ni kama jeshi, kocha wao ndo anakuwa kama jenerali. Sasa jeshi linapokwenda vitani kupigana na taifa jingine, wanaweza wakakwambia tunapigwa. Tafsiri yake ni kwamba watasema tunaenda vitani kupigana na tuna uhakika tutashinda. Kwa hiyo Jamhuri Kiwelo pale kwenye kikosi cha Mashujaa ni kama jenerali. Kwa hiyo anaongoza kile kikosi cha Mashujaa kwenda vitani, vita yao dhidi ya Simba. Ulitegemea aseme awaambie watu kwamba leo atafungwa? Ilikuwa lazima ajitutumue kusema atashinda, lakini yalikuwa ni maneno tu, ilikuwa ni swala la muda tu.
Kwa swala la
Kwani ulikuwa unaamini Mashujaa angemfunga Simba kwa kosi lile?
Imani ilikuwepo kwa sababu tumeshuhudia pia Dodoma Jiji akiweza kumsimamisha Young Africans.
Na hata Dodoma Jiji mwenyewe isingekuwa labda Djigui Diarra na zile tempa zake za ajabu ajabu na maamuzi yake ya ajabu ajabu ambayo yeye anaamini ya kishujaa, Yanga mimi naamini jana angeshinda. Ni jinsi ambavyo Diarra ndo aliamua Yanga asishinde jana.
Sawa, tuzungumza goli mbili na goli zote mbili amezifunga Clatous Chota Chama kumlazi tatu pamoja na Selemani Mwalimu.
Ndio.
Mbili amefunga Clatous Chota Chama.
Uko sahihi, mbili kafunga Chama.
Yes.
Ile moja sio lake Selemani Mwalimu, jumla toto ni mabao matatu.
Moja Selemani Mwalimu. Yeah. Mabao matatu. Kiwango cha Chama kimekuwa na mwendelezo. Tunazungumza mchezo wa nne anaibuka kama man of the match, lakini pia katika michezo yote minne ana score magoli. Performance ya Clatous Chota Chama inatokana na nini?
Kwanza mimi sijawahi kuwa na wasiwasi na uwezo wa Clatous Chota Chama. Chama toka namfahamu, Chama ni Chama. Yaani Chama ana mpinzani, ndio maana unaona kipimo halisi cha wachezaji wote Tanzania ni Chama. Yaani Chama anabaki kuwa pale pale, ashindani na mtu, ila watu wanamshindanisha Chama na watu wao. Watu wanajishindanisha wao na Chama. Kwa hiyo Chama yeye hajawahi kusema mimi ni kama fulani au mimi ni zaidi ya fulani. Chama anakuwa kama Chama, anafanya na kutekeleza majukumu yake kama Chama. Watu ndo wanahangaika na Chama. Kwa hiyo kwa nini watu wanahangaika na Chama? Ni uwezo wa Chama. Mimi sijawahi kuwa na mashaka juu ya uwezo wa Chama. Huyu ndio yule Chama ambaye mimi nilitarajia kumuona. Huyu Chama anafanana na yule Chama wa ile Simba ya Luis Joe Miquissone, ile Simba ya moto ile, mpaka Chama anaondoka kwenda Berkane na Miquissone anakwenda National Ahli. Huyu ndio yule Chama sasa ambaye mimi namuona anarejea kwenye makali yake. Samahani sana Clatous Chota Chama, samahani sana, lakini ingelikuwa ni binti ningesema ni mbichi kigoli kabisa, yani wajana maji ya kwanza, lakini kwa sababu ni mwanaume tunaamini Chama kazaliwa upya. Sasa naweza kumfananisha na nyoka. Kuna wakati huwa anajivua magamba au gamba afu anakuwa mpya. Kwa hiyo Chama ni kama kajivua gamba, amezaliwa Chama upya ambaye anafanana na Chama yule ambaye wana Simba ndio wanamfahamu. Na unajua Chama yake Simba, furaha yake iko pale. Hakuna kitu mtu anaenjoy kama kufanya kazi eneo lake ambalo amelizoea na kuwa comfortable. Chama akiwa Simba anakuwa comfortable, ana enjoy soka, anacheza mpira, anakuwa hana pressure, anaamini yeye ndio mwenye Simba yake. Najua kabla Chama hajaja Kulikuwepo, ukitaja mfalme wa Simba unamtaja Emmanuel Arnold Okwi, lakini alipokuja Chama mwamba wa Lusaka, watu wamesahau stori za Arnold Okwi. Hapa tunazungumzia sasa ufalme, sio issue za namba. Kwa hiyo unaona Chama jinsi gani na Simba, Simba jinsi gani na Chama. Hata Simba wana enjoy kufanya kazi na Chama na Chama naye ana enjoy kufanya kazi na Simba Sports Club, japo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema hizi ni dakika za jioni za wachezaji kujipambanua kwamba mimi nabaki ama naondoka. Ikumbukwe Chama alimaliza mkataba Simba, Simba wakumuongeza akaenda Yanga, kakaa Yanga akaondoka akaenda Singida. Simba wanamchukua kutoka Singida, walimpa mkataba wa miezi 6, na sasa hivi Chama anachofanya sasa ni kujiuza mbele ya uongozi wa klabu ya Simba Sports Club. Sasa hivi Chama anatengeneza convincing power kwa uongozi wa Simba Sports Club na anafanikiwa. Yani kama Chama kucheza na akili za viongozi wa Simba, yani amefanikiwa zaidi ya 100%, kwa sababu naamini hata viongozi wa Simba Sports Club kwa Chama huyu hawalali, kwa Chama huyu hawanywi maji, kwa Chama huyu hawasinzii, yani hawali chakula kikashuka, kwa sababu kwanza hata wenyewe wanaamini sasa Chama huyu hivi. Labda nikuulize tu swali, Chama huyu klabu gani sasa hivi haitaki huduma yake? Kwa Chama huyu klabu gani haitaki huduma yake? Au labda unadhani issue hizi labda zinaishia Tanzania? Hata Afrika inaangalia sasa hivi Chama huyu wanamtaka paka baadhi ya mataifa mengine huko nje, hata kama hawawezi kusema, hata kama hawawezi kutoa sauti, lakini mioyo yao inathibitisha kwamba hakuna klabu isiyetaka huduma ya Clatous Chota Chama kwa wakati huu, kwa Chama huyu. Ndiyo, kwa hiyo Chama sasa hivi anachofanya ni kama kujiuza. Ikumbukwe ligi nyingi ziko mwishoni mwa msimu na baadhi ya ligi zimekwisha malizika na mabingwa wamekwisha patikana, zingine ziko ukingoni sana. Miongoni mwa ligi ambayo pia iko ukingoni pamoja na ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ligi inapoisha, klabu zinajiandaa kwa ajili ya msimu ujao na michuano mingine ya kimataifa zikipata nafasi. Kwa hiyo wanaangalia jinsi gani wanaboresha vikosi vyao. Kwa hiyo mwisho wa msimu, mwanzo wa usajili. Mwanzo wa usajili ndio mwanzo wa kipato na maisha ya wachezaji. Kwa hiyo Chama anajiuza ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida, kwa sababu hivi vitu hata Bernard Morrison alikuwa anafanya sana. Unamuona waajabu ajabu, maudhi mengi, dhihaka nyingi, ikifika mwishoni mwa msimu ana kibonda, rafiki sio Morrison mwenye matatizo na shida zile. Club zenyewe zinapagawa hivi, Simba wanakuja, Yanga wanakuja, namleta Morrison, akishafika msimu umeshaisha, amemsajili, anarudi vile vile. Lakini mimi sitaki kuamini kwa Chama, lakini naamini pia inaweza kuwa ni sehemu ya yeye kujiuza kwa sababu ligi ziko ukingoni.
Sawa.